Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa juma hili, ikiwa ni katika somo la nne na mada ambayo tunazungumzia juma hili, Mungu ni mwenye shauku na huruma, ikiwa ni katika wiki ya Januari 18 hadi Januari 24. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa ambavyo umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipojumuika pamoja na wasikilizaji watazamaji wiki iliyopita, na wakati huu ambao tunaenda kujifunza pia, tunaomba kuweza kutuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza yale ambayo tutayasoma katika juma hili yaweze kuwa ni ya manufaa, yakaweza kutujenga kiroho. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amin. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Isaya 49 aya ya 15, nayo inasema, je, mwanamke au kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa wawe, lakini mimi sitakusahau wewe. Tunaona kwamba kuna ahadi ambayo Mungu ameweza kutupatia hapa, na ahadi ambayo Mungu anatupa ni kwamba hawezi akatusahau kamwe. Mara nyingi binadamu sisi ambao tunajitenga wa Mungu, na hivyo tunaweza kuzikosa zile baraka na kumpenda Mungu, lakini iwapo tutakuwa tumeshikamana na Mungu, iwapo tutakuwa tumefungamana na Mungu, iwapo tutakuja na kuzikubali upendo wa Mungu, zipokea baraka ambazo zinaambatana na kumpenda Mungu kama vile ambavyo tumekuwa tusoma katika majuma ambayo yamepita. Na wiki jana tuliweza kuona kumpendeza Mungu na tuliweza kuona kwamba Mungu anaweza akapendezwa, vile vile Mungu anaweza akachukizwa. Ni jukumu lako kuweza kujua, je, yale ambayo unafanya, je, yanampendeza Mungu ama yanamchukiza? Hemko isiyodhibitiwa inaweza kuwa tatizo, ndiyo. Hata hivyo, Mungu aliwaumba watu na uwezo wa kuwa na hisia, na Mungu mwenyewe anaonyeshwa katika maandiko yote kama anayepitia hisia za kina. Ikiwa Mungu anaweza kupata hisia zenye kina sana kama vile Biblia inaonyesha mara kwa mara, basi hisia haziwezi kuwa mbaya au zisizo na mantiki, kwa maana Mungu wa Biblia ni mwema kabisa na ana hekima kamilifu. Naam, tahadhari kwamba ingawa upendo wa Mungu wa kihisia au vinginevyo ni mkamilifu, haupaswi kufikiriwa kufanana kihisia kama wanadamu wapatavyo hisia. Hisia za binadamu ni ambazo hawezi ukaziamini, kwa sababu wakati mmoja hisia zake labda ni mwenye furaha, wakati mwingine ni mtu mwenye huzuni. Binadamu haeleweki, lakini kama vile ambavyo tutaona katika hili, hisia za Mungu ni kamilifu na hisia za Mungu zinachochewa na upendo wake kwa sisi binadamu. Kwa hivyo tuweze kutisha hili, na vile vile kitu ambacho pengine tuna kusema kulijibu lile swali ambalo niliuliza, je, ni vibaya binadamu kuwa na hisia? Binadamu anafaa kutawala hisia zake, asije akafanya hisia zake zikaweza kumtawala. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 10 aya ni ya 5, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza. Wakorintho wa pili 10:5 inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hivyo fikra zetu ikiwemo hisia zetu zinapaswa kutekwa nyara ili ziweze kuwa chini ya utii wa neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu kwanza, na tumekuwa tukisema katika majuma ambayo yamepita kwamba yule ambaye amekubali Yesu kuwa kiongozi wake anaweza kupewa utiisho fulani. Kwa hivyo ni kana kwamba Mungu anakuwa kiongozi wa maisha yako, unaweza kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anaweza kupiga kambi moyoni mwako, na kile ambacho unafanya kinatokana na nguvu za Yesu Kristo, kwa sababu tunajua binadamu kikawaida kwa yeye peke yake hawezi akafanya chochote ambacho ni chema. Kwa hivyo lazima tuweze kumkubali Yesu Kristo ambaye atatuwezesha ama ambaye atatupatia nguvu ya kuweza kufanya mawazo yetu yaweze kuwa yanamtii yeye. Kwa hivyo pasi Yesu kani kamwe binadamu kutiisha hisia zake. Tutaenda moja kwa moja hadi Ya Jumapili ambayo ina mada inayosema zaidi ya upendo wa mama. Na nilipokuwa nikisoma somo hili, niliweza kutafakari kidogo, nikaweza kukumbuka vile ambavyo wangu akitoka shambani, ameamka asubuhi, ameenda shambani, amelima siku nzima, akija nyumbani anajinyima ili sisi watoto tuweze kula. Kwa kawaida alikuwa kila baada ya sisi kuhakikisha kwamba sisi tumeshiba. Kwa hivyo unaona upendo wa mama ambavyo unajidhihirisha. Huu ni upendo wa kibinadamu ambao ukisoma katika kitabu cha Isaya 49:15 ambayo inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na hata waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa hivyo tunaona binadamu ana uwezo wa kupenda kikamilifu iwapo Mungu hayuko ndani yake. Kwa hivyo Mungu anatufundisha kupenda. Kwa hivyo mama mzazi anaweza akamwacha mtoto wake, lakini jambo ambalo tunaona hapa ni kwamba Mungu kamwe hamuachi mtu. Upendo wa Mungu kamwe upo. Kwa hivyo vile ambavyo tumesema ni sisi kukubali zawadi ya upendo wa Mungu ili baraka ambazo zinaambatana na kumpenda Mungu zikaweza kumiminwa kwetu. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 103:13. Zaburi 103:13 inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake ndivyo anavyowahurumia wamchao. Kwa hivyo tunaona upendo wa Mungu umefananishwa na upendo wa baba, kama vile ambavyo baba anawahurumia watoto wake, vile vile Mungu naye ndivyo anavyowahurumia wale ambao wanamcha. Na kumbuka pia tumeweza kuona upendo wa mama ambao tumesoma katika kitabu ni cha Isaya 49:15. Tutaenda moja kwa moja hadi Yeremia 31:20 tuweze kuona nayo inatuambia nini. Yeremia 31:20 inasema hivi, inasema, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikikumbuka sana, kwa sababu hii moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Kwa hivyo tumeona Mungu akimfananisha Efraimu na mtoto wake mwanawe. Kwa hivyo tumeona kuna ule uhusiano wa baba, mama na mtoto ambao Yesu anajaribu kudhihirisha kwa sisi. Anajaribu kutuonyesha upendo huu wa karibu. Na tumeona kwamba Mungu anaweza, tumeweza kuona vile vile kwamba Mungu anataabika pale ambapo binadamu anataabika, ama pale ambapo tunaasi, kuna ile taabu ambayo tunamletea Mungu. Ni vile vile mzazi ambaye anajaribu kumwelekeza mtoto wake vizuri, lakini pale ambapo anaona kwamba mtoto wake haendi sawasawa na yale maelekezo ambayo anampatia, hili linaweza kumsononesha sana yule mzazi. Mara nyingi wazazi wanajaribu kuhakikisha kwamba watoto wao wako katika njia salama, lakini watoto wanapochagua kuasi ni jambo zito sana kwa mzazi. Vile tumeweza kusema Mungu ni mtu ambaye ako na hisia, ni hisia zake ni kamilifu ambazo zinachochewa na upendo wake, na hizi hisia mara nyingi ni ile upendo wa kujaribu kutufanya tuweze kufikia toba kwa wale ambao wanaasi. Tumeweza kuona hata licha ya kukosa kwao uaminifu, Mungu anaendelea kuwapa watu wake huruma na rehema nyingi, na anafanya hivyo zaidi ya matarajio yote ya kimantiki. Kwa hivyo Mungu upendo wake ni constant, upendo wake huwezi ukapimika, upendo wake hauwezi ukaelezeka. Kwa hivyo ni kitu ambacho kidogo kinawashangaza wengi. Lakini kumbuka kama vile ambavyo Soni nasema ni upendo haki ya Mungu. Upendo unasema kwamba palipo na upendo lazima haki iweze kufanyika. Na somo hili tutaweza kulisoma mbeleni vile ambavyo upendo na haki vinaweza kuja pamoja, ili kudhihirisha vile ambavyo ili kuweza kudhihirisha tabia ya Mungu ilivyo. Kwa hivyo tunaona uhusiano kati ya mzazi baba, mama na mwana, na tumeweza kuona vile vile Mungu ambavyo anaweza kutupenda.
Na tumeona upendo wake ni zaidi ya upendo wa mama. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema upendo wenye kuleta maumivu makali. Je, ni upendo gani huu ambao unaleta maumivu makali? Ukisoma katika kitabu ni cha Hosea, ukisoma katika kitabu ni cha Hosea sura yake ni ya ngapi? Ukisoma katika kitabu ni cha Hosea sura ni ya 11 aya ni ya kwanza hadi 9, tutaweza kuona mwitikio wa Mungu na hisia zake. Mwitikio wa Mungu na hisia zake. Hosea 11:1 hadi 9 inasema, Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu atoke Misri. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukizia uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalifundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Na upanga utaiangukia miji yake, utaiharibu matokeo makono yake na kuyala kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Na watu wangu wamejipinda kuniacha, ingawa wawaita kwake aliye juu, hapana hata mmoja atakayemtukuza. Niwezeje kukuacha Efraimu? Niwezeje kukuponya Israeli? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu pamoja. Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu. Na mimi ni Mungu, si mwanadamu. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Kwa hivyo tunaona kuna lugha ambayo inatumika hapa, lugha ambayo ni mahusiano kati ya mama mzazi ama kati ya wazazi na wanao. Cha kwanza ambacho tunakiona hapa ni kwamba anajaribu kuwaelekeza kutembea, na tunajua hili mara nyingi lina muda mrefu pale wazazi wanapojaribu kufanya watoto wao waweze kutembea. Jambo la pili tunaona ameweza kuwainua kwa mkono wake. Vile vile ameweza kuwafundisha kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakuwa, naliwaponya, naliwavuta kwa kamba za binadamu. Kwa hivyo bado anawavuta, na licha ya hawa walikuwa wakimuasi Mungu, hakuwaacha kamwe. Ukisoma 7 inasema, na watu wangu wamejipinda kuniacha, ingawa wawaita kwenda kwake aliye juu, hapana hata mmoja atakayemtukuza. Kwa hivyo watu hawa wamejipinda na kuweza kumwacha Mungu. Lakini 9 kuna kitu ambacho kinanipa tumaini ambayo inasema, niwezeje kukuacha Efraimu? Niwezeje kukuponya Israeli? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboimu? Ukizingatia kwamba Adma na Seboimu ni miji ambayo ilikuwa kando ya miji ya Sodoma na Gomora. Tunajua miji hii iliweza kuangamizwa. Kwa hivyo ni kana kwamba Mungu anajaribu kusema, niwezeje kukuangamiza wewe? Kwa hivyo Mungu anaweza kumpatia huyu Efraimu, ameweza kumtunuku upendo wake. Kwa hivyo upendo wa Mungu anajaribu kuweka ili binadamu aweze kuupokea. Na tumeweza kusema atakayepokea upendo wa Mungu anapata zile baraka ambazo zinaambatana na kumpenda, na bali wale ambao hawatampenda Mungu hawatazipata baraka zinazoambatana na kumpenda Mungu. Kwa hivyo 9 inasema, sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Kwa hivyo iwapo tutaenenda sawasawa na matakwa ya Mungu, hatutaangamia kamwe, na upendo wa Mungu uko pale, ni Tuweze kukubali. Naam. Na tumeweza kuona lugha ambayo inatumika hapa ya upendo ni kama vile taswira hii ya kuamshwa na huruma inatumia jina Kamar. Inatumiwa katika kisa cha wanawake wawili waliokuja mbele ya Sulemani, kila mmoja akidai mtoto yule yule kuwa wake. Sulemani alipoamuru mtoto mchanga akatwe vipande viwili bila nia ya kumdhuru mtoto. Taswira hii ilielezea hisia za mama halisi ambaye alisema iwapo ni kumkata mtoto basi mimi nimekuachia mtoto. Na Sulemani aliweza kujua yule mtoto kiukweli alikuwa ni wanani. Kwa hivyo upendo wa mama huyu uliweza kuchochea kutotaka kuona mtoto wake akiangamia. Vile vile ukiangalia neno hili ambalo limetumika hapa, linatumika pale ambapo Yusufu ametambua kwamba Benyamini alikuwa kuja na machozi yanamzidi baada ya kuwa amemuona ndugu yake mdogo. Hivyo inamlazimu kuweza kutoka nje ili aweze kulia asije wakajua kwamba yeye ni. Kwa hivyo tunaona pia upendo huu uliweza kumchochea Yusufu kuweza kulia pale ambapo anamuona Benyamini. Naam, kwa hivyo tunaona upendo wenye kuleta maumivu makali ambayo ni kama vile ambavyo tumeona. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ina mada inayosema huruma Yesu. Unajua kuna watu wanasema kwamba Mungu wa Agano la Kale ni tofauti na Mungu wa Agano Jipya. Wanasema Mungu wa Agano la Kale kazi yake ni kana kwamba ilikuwa tu ni kuwaua watu, ila Mungu wa Agano Jipya ni Mungu wa rehema. Lakini tunajua Mungu kamwe habadiliki, binadamu ndio ambao wanabadilika. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 9:36, Mathayo 14:14, Mariko 1:41, Mariko 6:34, Luka 7:13, utaweza kuona vile ambavyo Yesu alikuwa akiwahurumia watu pale ambapo alikuwa akikutana na makutano. Alikuwa akiwahurumia wale watu, wengine walikuwa wametembea siku nzima, walikuwa na njaa, wengine walikuwa wanaonekana ni kana kwamba ni kundi ambalo halina mchungaji, wengine walikuwa ni wagonjwa, watu walikuja na mahitaji mbalimbali. Na mara kwa mara Yesu alikuwa akiwahurumia na hakuacha tu kwa kuwahurumia. Alichukua hatua zaidi ya kuweza kutekeleza ama kuweza kujaribu kunusuru wale watu kutoka kwa wale ambao walikuwa wakilia. Kwa hivyo Yesu anakuwa kielelezo kwa sisi. Licha ya kuwa tuna huruma kwa watu, iwapo una uwezo wa kuweza kumsaidia mtu, ni vema kuweza kumsaidia, kwa sababu wengi hawajaweza kujua ule upendo wa Mungu moja kwa moja kwa sababu ya sisi ambao tunajiita ni Wakristo. Unajua kuna watu ambao hawajaona upendo wa baba yao yule wa dunia hii, lakini wanasikia kuna baba mbinguni. Labda tunaweza kuchukua hatua ya kuweza kuwaonyesha vile ambavyo upendo wa Mungu unafanya kazi, kwa sababu tunajua yeyote ambaye amejazwa na upendo wa Mungu ataweza kuwakirimia wale ambao kidogo hawajiwezi katika jamii. Kwa hivyo upendo huu unapotuingia sisi, tunaweza kuwa mito ambayo inabubujika upendo kwa wengine. Dunia inakuwa mahali pazuri pa kuishi iwapo binadamu ataweza kupokea upendo wa Mungu na kuweza kuwapea wengine pia upendo huu. Ukisoma vile vile katika kitabu ni cha Mathayo 23:37, Ewe Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukukusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamukutaka. Kumbuka kuku anapomuona mwewe anajaribu kuwakusanya wale vifaranga wake ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna hatari. Kusudi la Mungu ni hili, aweze kutukusanya, aweze kutupatia ile joto. Unajua vifaranga wakiwa ndani ya mbawa za kuku wanakuwa wanajihisi salama. Na tunajua Yesu ni chini ya mbawa zake kuna uponyaji pale. Kwa hivyo tunapokuwa chini ya Yesu, chini ya mbawa za Yesu Kristo, kuna ule the protection ambao tuna feel. Kuna ile kauli ambayo tunasema ni kinga.
Unajihisi kana kwamba uko salama kwa sababu uko chini ya mbawa za mtu ambaye unamwamini. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajaribu kukusanya Yerusalemu hivi, hili walikataa, na walipokataa waliweza kuachwa ukiwa. Ukizidi kusoma katika mafungu ambayo yanafuata. Kwa hivyo kazi ya sisi ni kuweza kuwahubiri, kuweza kuhubiri, vile vile kuweza kuonyesha upendo kwa njia dhahiri. Isiwe kawa tu kazi yetu ni kuhubiri, bali hubiri iweze kuambatana na matendo. Tusikwame tu kwa kuhubiri. Naam, alafu chini kabisa ya lesoni kuna kitu ambacho kimeandikwa pale, hakuna mfano mkubwa wa upendo mkubwa, huruma wa Mungu kwetu kuliko Yesu mwenyewe. Alijitoa kwa ajili yetu katika udhihirisho mkuu wa upendo. Hivyo Kristo si tu mfano mkamilifu wa Mungu, yeye pia ni mfano kamili wa binadamu. Maisha yetu yanawezaje kufuata mfano wa maisha ya Kristo tukizingatia mahitaji muhimu ya wengine? Na hivyo si tu kuhubiri upendo wa Mungu, bali kuonyesha kwa njia zilizo dhahiri. Kwa hivyo tunaweza kuonyesha na tunaweza kuwa kielelezo iwapo tutaweza kuzichukua zile mbinu ambazo Yesu aliweza kuzitumia. Kwa hivyo aliweza kutangamana na watu kama mtu ambaye hawajali, na baada ya kuhakikisha kwamba mahitaji yao yamekidhiwa ama mahitaji yao wameweza kupata mahitaji yao, aliweza kuambia sasa wamfuate. Lakini mara nyingi kwa sisi inakuwa ni kinyume. Naam, siku ya Jumatano ni Mungu mwenye wivu. Je, mbona Mungu awe na wivu? Je, mbona Mungu awe na wivu? Na je, wivu wa Mungu ni kama huu wivu ambao tunaujua sisi, ambao labda ukiwa na wivu labda unataka kumfanyia mtu mwingine mabaya ama kitu kama hicho. Tutaweza kuangalia katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 13:4, tuweze kuona tabia fulani ambazo ziko hapa katika upendo. Tuweze kuona watu ambao wako na upendo, nini ambacho kinapaswa kuwa ndani yao. 13:4 inasema hivi, ya upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Kwa hivyo tunaona upendo hauhusudu. Kwa hivyo ukisema wivu vile vile kidogo unaona ni kana kwamba inapinga hoja hii. Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11:2 inaweza kutueleza kikamilifu ili tuweze kujua je, ni kipi hiki ambacho kinazungumziwa kwamba ati wivu wa Mungu. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11:2 inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Neno wivu mara nyingi huwa na maana hasi katika nyingi. Hata hivyo, katika Biblia wivu wa Mungu hauna maana mbaya. Ni shauku ya haki ya mume mwenye upendo kwa ajili ya uhusiano wa pekee na mke wake. Kwa hivyo tunaona shauku ya Mungu kwa watu wake inatokana na upendo wake wa kina kwao. Mungu anatamani uhusiano wa pekee na watu wake. Yeye peke yake ndiye awe Mungu wao. Hata hivyo, Mungu mara nyingi anaelezewa kama mpenzi aliyedharauliwa ambaye upendo wake haulipiwi. Kwa hivyo wivu au shauku ya Mungu kamwe haichokozwi, lakini daima huonyesha mwitikio kwa kukosa uaminifu na watu waovu. Wivu wa Mungu au upendo wenye shauku hauna maana mbaya ya wivu wa kibinadamu. Kamwe sio husuda, bali daima ni shauku sahihi ya haki kwa ajili ya uhusiano wa pekee na watu wake na kwa manufaa yao. Shauku ya Mungu ama wivu wa Mungu inajaribu kutuvuta ili tuweze kumkubali yeye kama Bwana mmoja. Na kumbuka tuliweza ni upendo wa Mungu unaotuvuta ili tuweze kufikia toba. Kwa hivyo pasipokuwa na hili hatuwezi tukavutwa tuweze kufikia toba. Naam. Kwa hivyo nililojifunza siku ya Jumatano ni kwamba wa Mungu unachochewa na upendo wake kwa binadamu. Hataki binadamu hata mmoja aweze kuangamia. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni mwenye huruma na shauku.
Na ukiangalia tunaweza ona kwamba Mungu anaguswa na hisia za binadamu. Kwa hivyo Mungu si mtu ambaye yuko mahali fulani ambaye hawezi akaguswa na hisia za binadamu. Tunajua aliweza kufanyika mwili ili aweze kuja hapa, aweze kuonja yale ambayo tunapitia, ili aweze kuwa ni kuhani ambaye anaelewa yale ambayo tunapitia. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba yeye haelewi tunachopitia. Alikuja kama mwanadamu akaweza kupitia yale ambayo tunapitia, akaweza kushinda na akaweza kuwa kielelezo. Mungu wa Biblia ni mwenye huruma na mwenye shauku, na hisia hizi za Mungu zimedhihirishwa kwa kiwango cha juu kabisa katika Yesu Kristo. Mungu ni mwenye huruma, Isaya 63:9, Waebrania 4:15. Anaguswa sana na huzuni za watu wake, na yuko tayari kusikia, kujibu na kufariji. Mwitikio pekee unaofaa ni kumwabudu Mungu ambaye ni upendo. Pili, tunapaswa kuitikia upendo wa Mungu kwa kuwaonyesha wengine huruma na upendo wenye fadhili. Hatupaswi kufarijiwa tu katika imani yetu ya Kikristo, bali tunapaswa kutiwa moyo kuwafariji wengine. Hatimaye tunapaswa kutambua kwamba hatuwezi kubadili mioyo yetu, lakini ni Mungu pekee anayeweza. Kwa kutamatisha, hebu ombi letu liwe Bwana na awaongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Kwa hivyo hili linapaswa kuwa ni ombi letu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Tuamini tupate ombi. Mungu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na wakati huu ambao tunafika tamati. Ni shauku yetu kwamba upendo wako ukaweza kutuvuta ili tukaweza kuifikia toba, na zaidi ya yote ili huruma zako zikaweza kuwa ni huruma ambazo zinaamsha shauku ya sisi kutaka kukujua hata zaidi. Kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tutakapokutana wiki ijayo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.